Mzigo wetu unaanza katikati ya supermarket moja hivi. Sasa mchizi ametoka supermarket, kwa bahati mbaya wote walikuwa wanaminya simu. Mara huyu mwanamke akamgonga mshikaji na akaanza kumdharau. Oya, wewe ndevu zako hizo kaki chanio cha saluni vipi mnanigongaje mimi? Mshikaji akadai kwamba mbona wewe ndio umenigonga? Bidada akasema oya, sikiliza, uwezo kaongea na mimi maskini mkubwa wewe. Bidada akamtusi vino kinoma noma. Oya, mtoto akamwambia anko, ngoja nikusaidie. Wewe nani anko wako? Rudisha chini hapo. Oya, sikiliza wewe. Basi akatoto akawa kamevutwa mpaka ndani huko. Yaani bidada ni gaidi kishenzi. Huyu mshikaji anaitwa Adrick. Basi Adrick akaenda kaokota vitu vyake na akawa anasepa hapo. Akasema da, yani mimi ni kama mwimba kwaya mara sijui nani. Basi akawa anaondoka hapo. Time nyingi kupita, bidada huyo akawa ameingia kwenye hoteli moja hivi na hapa ni reception. Hii hoteli ni ya nyota 5 aisee. Basi bidada akamwambia wewe mtoto wangu, hebu twenzao huko. Basi akawa anamwaga pale reception na akaja kumweka hapa sitting room. Akamwambia mam, oh jamani mam, ni sehemu nzuri mam, yani expensive mama. Basi mama anamwaga hapo na anatembea zake. Ah jamani, hey, mama amenileta sehemu nzuri hii. Sasa huyu mtoto ametulia zake hapa, anakuja yule mchizi aliyemgonga kule market. Basi akamwambia na umekuja kufanya nini hapa anko? Wewe kwani unaitwa nani? Basi mshikaji akajitambulisha akamwambia mimi bwana naitwa Adrick. Naye akajitambulisha akamwambia mimi naitwa Alaido. Alaido, I say Alaido. Kwa hiyo wewe umekuja na mamako hapa, umekuja kutulia? Ah ndio, si unajua tena weekend hii, kwa hiyo lazima nije nipoe na mamangu na amekuja kufanya kazi hapa. Basi naye mshikaji akasema mimi pia nimekuja kufanya kazi. Basi akatoto akasema natamani tuwe mabest, lakini hii eneo aisee ni kubwa, nitatembea kila sehemu. Upande wa pili huku tunakutana na bi mkubwa. Sasa huyu bi mkubwa bwana akawa anaongea na simu hapa, anaongea na rafiki yake na anamwambia nimefika sehemu nzuri kinoma noma. Temu hizo akawa amekata simu, kuna mtu ambaye ni mfanyakazi mbidi akutane naye maeneo haya hapa. Sasa huyu mwanamke ni mfanyabiashara na hapa amekuja kufanya biashara na kati ya makampuni moja hapa kubwa Nigeria. Time hizi mzigo unatuleta huko. Akatoto akasema wow I say, alafu sikiliza anko, ujue kwamba mama siku ile nitaka nikusaidie lakini ndio hivyo bahati mbaya. Alafu nimekumbuka. Ngoja kwanza ni mwai mama. Ah basi sawa usijali. Ah mimi ngoja niende mama. Ah sikiliza wewe mtoto wewe. Hebu kaa chini tupige story bwana. Katoto akasema hamna anko, mama atanipiga. Sasa bi mkubwa anashuka zake huku chini, anamkuta huyu jamaa sitting room amechili hapa. Akamuuliza wewe vipi maskini? Unafuta nini kwenye hoteli za nyota 5 au unataka kuja kuniibia? Ah mwamba naye akasema hapana. Hebu sikiliza, mimi nimekuja zangu hapa kufanya business. Alafu sipendaki sana kuongea ongea. Kana kuja katoto. Anko, anko vipi jamani? Basi mama akasema kwani nyinyi mnafahamiana? Ah, mimi namfahamu. Alijitambulisha kwamba anaitwa Uncle Adrick. Bidada akasema huyo sio uncle wako bwana, hebu twenzao. Akaja moja kwa moja mpaka reception hapa na akamwambia reception, vipi chumba changu kipo tayari? Muda huo na mshikaji anakuja kuuliza vipi chumba changu kiko tayari? Basi huyu bidada akasema chumba chako boss kipo tayari. Mama akasema sihitaji kelele yoyote ile. Alafu sikiliza, make sure kama kuna mtu analeta kitu chochote apige simu, la sivyo nitakuja kuondoka kwenye hoteli kenu kadogo haka. Bidada akasema ah, huyu bwana dharau. Amelipiwa na nani kichumba? Ah sawa. Hakikisha baada ya kumaliza kazi uje kuniona, sawa? Basi moja kwa moja mzigo unatuleta huku chumbani. Wameshafika tayari. Ah, mara mlango unagongwa. Anakuja huyu mfanyakazi. Sasa mfanyakazi amefika hapa, bidada akamwambia mtoto wake, akamwambia wewe sikiliza, Alaudo, ondoka mara moja nizungumze na huyu dada wa kazi. Basi akawa anamwambia hebu njoo kae hapa kitandani, nahitaji nikuulize maswali kadhaa kuhusu yule mshikaji pale ambaye unamuita Adrick. Adrick ana mahusiano gani na mwenye hoteli? Maana inaonekana kuna mambo fulani yanaendelea. Basi upande wa pili mshikaji akawa amechili hapa. Adrick akamuita, oh vipi mtoto wangu? Ah basi akamekaa hapa. Oh jamani, I say naboeka kishenzi. Ah sasa wewe mbona uko hapa? Niko hapa kwa sababu chumba changu hakijafanyiwa usafi. Kwa hiyo wewe umechukua chumba namba ngapi? Akataja akasema ni chumba kipo juu kule. Lakini mbona kama chumba kiko karibu na mamangu. Upande wa pili huku basi bidada anajibiwa kwamba Adrick ni mtu mwema, yani sio mtu mbadi. Basi ni tajiri na yeye pia. Bidada akashtuka, tajiri? Ndio ni tajiri. Basi bidada anakabidhiwa zawadi hapo. Si unajua tena. Ehe, ukifika maeneo haya basi kama amempigia shosti wake mmoja hivi. Shosti vipi? Mambo mimi poa bwana. Hebu nataka nishuke chini mara moja nikachukue vitu kwa ajili ya matumizi yangu. Si unajua tena mambo kama hayo. Basi bidada akamaliza kuwasiliana, anashuka chini anamkuta mtoto wake amekaa na adui yake. Anamwambia wewe mbona umekaa na maskini? Mwamba naye akasema wewe vipi, nani maskini bwana? Wewe ni maskini tu mshenzi wewe. Sijui umelipiwa na nani kwenye hiyo hoteli mwanangu wewe. Hebu tuenzao room huko. Basi akana mwaganko wewe baadaye wewe usikilize. Nakupa onyo. Usimsogelee mtoto wangu sio kambaka mpuzi. Mama anakuja kumuuliza mtoto wake kuna anamwambia yule tulikuwa tunazungumza mazungumzo mazuri. Mama anampa onyo kwamba asirudie tena na anamwacha hapo akiwa na minyaminya laptop yake. Sasa. Oya noma sana mzee baba, huu mzigo hatari.
Mzigo unatuleta upande wa pili huku, bidada kwa bahati mbaya akamgonga mshikaji. Kwa bahati anamuuliza vipi? Ah, samani, hamna haja ya samani mrembo, namuomba nani msamaha bwana. Bidada kumbuka mwanzo alimgonga yule maskini, hakumwomba msamaha, ila akamgonga utajiri akawa anamuomba msamaha. Na mshikaji anamuuliza wewe unaitwa nani? Bidada kama amejitambulisha hapo, akamwambia mimi naitwa Lucy. Oh, Lucy jamani umependeza. Mimi naitwa Pascal. Basi wakatambulishana hapo na kisha kapeana namba za simu, kila mmoja kama amejichenga hapo. Bidada leo anapiga simu kwa watu ambao inatakiwa aje afanye nao biashara hapa, na wakamwambia kwamba mbona watu wamefika hapo kitambo. Okay, leo asubuhi mapema bidada anajiandaa kwa ajili ya kutoka out kidogo. Mtoto anamuuliza, mama, mbona umependeza? Ah jamani, nimependeza, nataka nitoke mara moja. Unataka kutoke na nani sasa? Mbona mimi unaniacha? Hapana mwanangu huko. Kwani hazijanipendeza? Ah, zimekupendeza. Lakini unataka kutoke na nani mam? Mama akasema hapana, nataka nitoke na masuala ya kibiashara, si unajua tena. Kwa hiyo ngoja nikakutane na wafanyabiashara huko. Bi mkubwa amechili hapa, anataka kukutana na wafanyabiashara ambao alikuwa akiwasiliana nao kwenye email. Mshikaji ni Pascal. Pascal akasema, wow, ni wewe uliyenigonga jana usiku. Bidada akasema ndio mimi. Ah, kwa hiyo mwingine atakuwa amefika. Basi wakaulizana hapo, maana bado mmoja mfanyabiashara hajafika. Mfanyabiashara ni nani? Ni huyu mshikaji Adric. Oya, kumbe huyu Adric ni tajiri kinoma noma na ndo mabosi wa hii biashara. Basi mshikaji Pascal akamwambia huyu ni tajiri wa hii biashara. Bidada anashtuka, jamani, mbona kama nimeenda kukosa kazi? Kumbe nilikuwa namtukana ni bosi. Ah jamani. Bidada akashangaa shangaa pale. Da, hataki kuamini kwamba huyu ndio mshikaji aliyekuwa akimtukana siku zote. Wanakuambia usimdharau mtu usiyemjua. Bidada kaja huku upande wa pili anajilaumu, yani akiangalia ile Gmail anaona kama jina mbona si Adric, linasoma Mr. Onduku, kumbe ni jina la ukoo mshikaji alikuwa anatumia kwenye Gmail. Basi mshikaji akawa anashuka zake chini hapo, mtoto akamuuliza, vipi anko, tunaweza tukatembee basi? Mdogo anakuja bidada hapa Lucy. Lucy maajabu yake amfokee mshikaji, lakini hapa aibu zimemshika kinoma noma, mpaka mtoto anamwambia vipi mam, nilikuwa naongea naye tu kawaida. Bye uncle. Mama anamkata jicho mshikaji, anataka kuamini kwamba huyu mshikaji ni tajiri. Akamwambia mwanangu, hebu tuingie ndani tu, niko sawa. Mtoto akamuuliza, mama, mbona kama uko poa nini namna gani? Bibi mkubwa akasema mimi niko poa. Sikiliza mtoto wangu, ngoja nitoke mara moja. Akatoka hapa, anampigia simu rafiki yake. Oh, mwanangu, yani nimebugi huku. Yaani kuna mtu nimtukana kumbe ndo tajiri wa huu mchongo aisee. Alafu ndo bosi wangu ambaye ni mpya. Kwa hiyo inawezekana nikaenda kupoteza kazi. Siku zote wanakuambia usitukane mamba kabla hujavuka mto. Huyu bidada alikuwa wa kwanza akatukana mamba. Sasa mamba ikamtafuna bwana. Sasa ikabidi bidada aje amuombe mshikaji Pascal, amuombe msamaha kwa mshikaji Adric. Na Pascal akamwambia wewe usijali. Lakini Pascal ni design fulani amemuelewa huyu bidada. Na hapa akamwambia wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Si unajua tena mchumba, mambo yataenda kuwa poa. Yaani nitahakikisha mambo yako yananyoka. Bidada anasema wewe kweli? Ndio. Alafu sikiliza, nishampigia simu, kwa hiyo wewe nenda kazungumze naye tu. Ah jamani, Mungu akushukuru bana. Mimi nikipata mchongo unajua nini? Basi itakuwa poa. Sasa bidada anaondoka zake leo, ametoka zake lumu na mshikaji ametoka lumu. Yaani wanakaa sehemu moja tu. Basi mshikaji hakutaka kabisa kumsemesha huyu bidada. Bidada maskini ya Mungu amechoka. Basi Pascal akawa amemuita mshikaji hapa Adric. Adric, ye, mshikaji wangu, naomba msamehe yule bidada kwa sababu najua amekukosea. Mwamba akasema kama ni issue ya mchongo wa love mimi siwezi kumsamehe, lakini ni issue ya biashara nishamsamehe. Mwambie tu mimi nimepoa na akitaka nimsamehe aje sitting room. Basi Mwamba Pascal anakuja kumwambia kwamba mshikaji amekusamehe, lakini inatakiwa uende ukazungumze naye ili aanze kupatia kazi na akupe masharti. Oh wow. Ah, basi mimi nimekubali sana Pascal, nashukuru sana na Mungu akubariki. Basi wanapeana haya hapo. Basi moja kwa moja bidada leo anakuja kugonga kwenye rumu ya mshikaji Adric na anamwambia Adric, naomba unisamehe. Adric akamwambia poa, mimi nimekusamehe. Basi sikiliza, na nahitaji nikupatie kazi lakini nataka nikuangalie ndani ya siku 3. Ehe, kuna sheria zangu nitakupatia. Na huyu bidada alikuwa anaomba kazi ya secretary. Sasa mshikaji akamwambia nahitaji unifulie nguo, nahitaji ufanye kazi kwangu kama mfanyakazi nijue. Anza hapa hapa. Bidada amechoka kishenzi, anaambiwa. Akaambiwa kwamba aanze kazi. Wewe ameenda kuchukua mashuka ya mwamba aenda kufua. Anauliza, utatumia siku ngapi? Ah, natumia muda mchache. Hakikisha unafua haraka haraka alafu unakuja, kuna kazi nyingi ziko hapa, uje usafishe humu ndani. Basi bidada akamwambia sawa. Baada ya time mingi kupita, bidada kweli akawa mfanyakazi. Oya, sasa kumbuka bidada ndo alikuwa anamdharau mshikaji. Mshikaji akamimina pale waini yake. Bidada akawa anamfokea, wewe mbona unamwagia waini hapo chini, mimi nimeshasafisha. Eti ankoli. Mshikaji akamwambia wewe sikiliza, kuna sheria nikwambia, haitakiwi uniulize swali lolote. Yaani wewe fanya kitu ambacho inatakiwa ufanye, sawa? Ukiniuliza siku nyingine basi mimi nitakuacha.
Okay, bidada anataka kazi na hana kazi tena. Basi hapa mwamba akamwambia wewe akaniletee maji, kaniletee maji mengine. Unaletea maji gani hayo? Mimi sio mshabiki wa hiyo timu bwana. Unaletea maji yameandikwa sijui nini. Haya. Bidada kaleta tena maji mengine. Mwamba akasema hapana. Hebu sikiliza, hebu kaniletee maji mengine bwana. Alafu mimi sitaki na hicho chakula ulicholeta. Bidada anaondoka zake. Yaani mwamba anamsumbua ile kinoma na unaambiwa. Bidada ameleta tena yale maji, ameleta maji tofauti ambayo alikuwa anayataka. Lakini bidada kama amechoka kishenzi yani. Oh, naambia mwamba alimtumikisha. Time hizi anafika tu hapa apumzike, mara simu inaita. Adric anamuita. Mam, mbona uko busy sana? Hebu sikiza, njoo tupumzike. Mama akamwambia, mimi niko busy kweli, kuna mambo ya kibiashara naenda kuyafanya huko mwanangu. Akamemdanganya mtoto wake. Lakini kumwambia ukweli kwamba nimekuwa mfanyakazi wa tajiri, anaogopa kwa sababu yule ni mtu ambaye alikutana mwanzo. Mtoto labda anaweza kadoubt. Mtoto akamwambia, mama, njoo basi tupumzike. Kwani mama anapumzika? Yaani mama ni kufanya kazi. Mida mingi ya usiku mwamba kama amemfuata chumbani. Oya wewe vipi? Hebu sikiliza. Unajua kazi tenda kukushinda. Hey, bidada anamwambia, "Oh, na pozi na mtoto wangu. Sasa ungeniacha mimi nipozi na mtoto wangu." Sikiliza. Mimi hanihusu, njoo chumbani kwangu. Bidada anafika chumbani kwake na mshikaji akamwambia, sikiliza, kuna nguo nyingi natakiwa unifulie, uninyoshe, kwa ajili ya meeting ya kesho. Kwa hiyo naomba fanya hivyo. Bidada amechoka. Lucy akamwambia, mimi siwezi. Uwezi basi kuanzia sasa natafuta mtu mwingine. Oya, noma sana mzee baba. Basi leo mzigo unatupa asubuhi mapema. Mshikaji kama amekutana na haka katoto na Ulus. Basi katoto akamwambia ngoja mimi niwapishe mara moja. Katoto wakati kama wapisha, mshikaji akawa kama vile anabembeleza penzi nini. Si unajua tena hawa ma Mr Vipara hawa wanajua shughuli kinoma noma. Katoto kaka ameenda kukaa mbali kinoma noma. Anakuja mshikaji Adric hapa na anakauliza, vipi? Mbona uko kinyonge? Afu siwage mnyonge hivyo. Mimi sipendi anko wangu. Akasema lazima niwe mnyonge. Mama simuelewi, usiku wote uko busy. Yaani anipigishi story kama zamani. Si unajua tumekuja kupumzika hapa. Akamwambia sikiliza, mamako amekuja kwenye biashara lakini kile kitu itakuwa sawa. Ngoja mimi nikaendelea na biashara zangu. Haya. Mida mingi basi huwezi amini. Mshikaji Edric akamwambia bidada njoo chumbani kwangu. Bidada akamwambia oya mwanangu, hebu ngoja kwanza ni force force. Unajua ndo tajiri huyo. Basi hapa Pascal akamwambia sawa, hakikisha unanipigia baadaye kwa ajili ya meeting. Mshikaji akawa ameomba meeting na bidada. Bidada anafika chumbani, mwamba akamwambia sikiliza, oya usizoee kishenzi, nikwambia hakuna kuongea na mtu yeyote yule ambaye anaitwa mwanaume. Sasa mbona unavunja sheria zangu? Haya, nipatie hiyo simu kwanza. Basi bidada anampatia simu mshikaji Adric na Adric anainyang'anya hiyo simu anaiweka pale chini. Basi anamwambia sikiliza, ukivunja tena masharti yangu basi wewe hutopata tena kazi kwangu. Bidada amechoka ile mbaya. Da, aisema masharti yamekuwa ni magumu hata zaidi ya mganga. Sitting room hapa mzigo unatuleta. Bidada amechoka kishenzi, akuja kumpoza mtoto wake, anamwambia mtoto wangu naomba nisamehe, unajua vikao vimekuwa vingi. Hapana mam, vikao gani hivi muda mwingi hivyo? Watu wanafanya vikao siku mbili. Mama akamwambia sikiliza mwanangu, kumbuka kilichotuleta hapa ni kupumzika, lakini ni mimi kuja kukutana na mabosi zangu, sawa? Kwa hiyo wewe usijali. Akamwage hapo. Basi mida mingi ya usiku walikuwa wamepeana miaidi na mshikaji Pascal. Pascal ananyanyua foni anamtwangia bidada, lakini kwa sasa simu haziokotwi. Mwamba anasimama juu, time zinakimbia kishenzi, na bidada Lucy hajatimba hapa. Lucy yuko busy anapiga story, lakini akamwambia oya, kuna mwanaume tulikutana naye anaitwa Pascal, vipi huyu? Ni mwanaume gani au ndo tajiri wako? Bidada anakumbuka kwamba yeye, jamani, muda mwingi umeshapita, aise, tuliahidiana tukutane. Basi akamwambia nenda basi kama mliahidiana, si umesema tajiri wako mam, kwa hiyo wewe nenda tu. Basi bidada akamwaga pale mtoto wake akamwambia wewe sikiliza, ngoja niende. Bidada ameshachelewa aise, anakuja hapa amevunja ahadi na mshikaji Pascal. Maskini ya Mungu, Pascal kitambo ametembea, anarudi zake kulum na anamwambia mtoto wake kwamba kumbe mtoto wake amelala aise, anakuja anamfunikia pale, mambo kama hayo aise. Baada ya hapo anakuja kwenye kazi anayofanya, anamwambia samahani kwa kuchelewa, naomba nisamehe tu, lakini nipatie simu yangu. Mshikaji akamwambia simu ya nini? Wewe nimekuambia nitakiwa nikuangalie ndani ya siku 3. Basi bidada akaikwapua simu kinguvu na akasepa nayo, anaenda kumtwangia mshikaji kumwomba msamaha Pascal kwa kuvunja ahadi yao. Anapiga simu pale, Pascal anamwambia tayari mimi nishalala, kwa hiyo siwezi tena kunyenyuka. Basi anakuja kugonga mlango hapa. Basi mshikaji anakuja kumfungulia, alikuwa ni bidada Lucy. Anamwambia wewe Lucy, mbona matatizo? Wewe unaondoka na simu na ulivunja ahadi yangu, nini shida? Lucy anakuja kumwomba msamaha. Anakuja kumwambia bosi, naomba nisamehe, nilikuwa nawasiliana na mamangu, si unajua mamangu kidogo Basi ikabidi mshikaji amruhusu tu aibebe simu aondoke nayo, na akampa adhabu ya kudeki korido nzima. Baada ya bidada kumaliza akawa amekuja hapa. Akamwambia bosi, tayari, ngoja niende nikapumzike na mtoto wangu. Basi mshikaji akamwambia hapana bwana, kazi hujamaliza. Kuna kazi nyingine zipo huku. Akamrushia lundo la nguo aisee. Sijui nguo nyingine hizi alienda kuzichukua kwa ndugu zake, maana nguo ni nyingi kishenza. Akamwambia sikiliza, ukimaliza njoo nikande hapa afu nifanyie massage ya kutosha. Bidada akaanza kumfanyia massage pale. Oya, bidada anatumikishwa ile mbaya, unaambiwa isee. Baada ya muda mrefu kupita, mwamba akawa ameuchapa hapo. Bidada amechoka kishenzi. Sasa kulingana na uchovu, bidada akajisahau, akajilaza hapo kidogo, akasema ngoja nipumzike kidogo hapo. Oya, ndo akawaga mazima, ni akalala hapa hapa na mshikaji. Baada ya masaa mingi kupita, mshikaji anakuja kurupuka, anamkuta bidada ameuchili hapo. Sasa mwamba anaanza kukumbuka kwamba kumbe bidada alivyochukua simu kuongea alikuwa akimsikia. Bidada alikuwa anawaomba majirani kwamba waendelee kumwangalia mama, kwa hiyo yeye atatafuta pesa kwa ajili ya kwenda kumtibu mama yake. Yaani mama yake anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Oya, noma sana. Sasa muda wote alikuwa akizungumza na simu, mshikaji Adrick alikuwa akimsikiliza. Mshikaji Adrick alijua labda alikuwa anazungumza na Pascal. Na si wenyewe tuliona kama mazungumzo alikuwa anazungumza na Pascal. Kumbe mwanzo alianza kuzungumza na mama yake, afu mwisho akazungumza na Pascal. Oya, mshikaji anakumbuka kwamba da, huyu bidada anapitia katika majanga, japo ana madharau. Basi mshikaji akachukua shuka, ikabidi amfunikie bidada kwa sababu asubuhi mapema hii kulikuwa na kibaridi fulani hivi. Bidada anakuja kurupuka amelala na mshikaji. Da, anakumbuka kwamba da, sasa hii time sio za kwenda kulala na mtoto wangu. Basi akakimbia ili mtoto wake labda anajua amelala. Nafika hapa katoto kamwambia mama, mimi nashangaa tu hauji, vikao gani hivyo? Ah, mwanangu, kumbe ulikuwa macho. Ndio mama, nilikuwa macho. Ah, samahani, njoo basi. Yes, unajua tena. Basi asubuhi mapema hii katoto kataka kuondoka, kanakutana na huu anko wake ambaye anaitwa Adrick. Adrick anamwambia vipi, twenzao sasa tukatembee. Lakini unajua nini? Twende tukatembee. Lakini kuna kitu nataka nikuulize. Ah, ile anamwambia yeye, sikiliza, wewe ngoja kwanza, tutakuja kuzungumza. Sasa mshikaji Pascal amefanikisha kumtongoza bidada. Kwa sasa hawa ni wapenzi. Mshikaji akamwambia, kumbuka nikupigia simu ukupokea. Kwa hiyo wewe ukaja ukanipigia simu, maana simu inaita. Nani anapiga simu? Ni mshikaji. Akamwambia wewe sikiliza, hem ngoja tutawasiliana baadaye. Mshikaji anasema nini sasa tutawasiliana baadaye saa ngapi bwana? Wewe kuna naomba msamaha. Basi alikuwa anayempigia simu ni mshikaji Adrick. Adrick anamwambia oya vipi? Kazi ndo muda huu. Kumbuka hii ndo siku ya mwisho. Siku tatu nilikupa na hii ndo siku yako ya mwisho ya mtihani. Kwa hiyo ukishindwa hapa kazi hautopata kwenye kampuni langu. Basi bidada akakaa chini akaanza kumwomba msamaha hapo. Akamwambia naomba nisamehe. Lakini mwamba akasema najua unafanya yote haya pamoja na dharau zako ni kwamba mama yako anaumwa ugonjwa wa moyo, anatakiwa aende akafanyie operation huko nje za nchi nchini India. Kwa hiyo mimi niko tayari nitakusaidia, sawa? Kila kitu kitakaa sawa, mimi nitakulipia. Bidada anasema inawezekaneje? Sasa upande wa pili huku mshikaji Pascal anataka kuondoka, mara anakutana na katoto. Pascal anakauliza katoto, wewe katoto ndo tulikutana wote majuzi, ulikuwa ya ndo mimi. Vipi anko Kipala mzima anko Ngoto? Anko Ngoto anasema mimi niko vizuri, mama yuko wapi? Mama mimi sijui. Afu waga kuna chumba anaingiaga hapa, hebu ngoja kwanza subiri nikaangalie. Basi mama akawa kuja kushtuka kwamba mtoto wake anagonga mlango kwa mshikaji, kabidi akimbie, maana mama hataki mtoto wake ajue kama anashindaga humu ndani, maana anamdanganya kwamba anashindaga kwenye vikao. Anafika hapa anamwambia anko, yani mimi sielewi shida nini yani, mama sasa hivi yuko busy, mara vikao vimekuwa vingi, vikao kila siku, alali chumbani. Mshikaji akamwambia sikiliza, mama yako yupo anapambania maisha, kwa hiyo tulia tu. Anko, lakini si, anko akamwambia basi naomba tutoke mara moja. Mama akagundua mtoto wake ametoka, amechoka ile mbaya yani. Mtoto wangu angenifuma ingekuwaje? Basi hapa anakuja kumshukuru mshikaji. Mshikaji naye anamwambia wewe usijali, mimi kila kitu nimekwambia nitakulipia sawa. Basi bidada anashukuru, anamwambia lakini boss umenifanyia kitendo kizuri, mimi nikufanyaga ukatili, naomba unisamee. Basi bidada akawa ameomba msamaha siku ya kwanza aliyomkosea mshikaji hapo, na mshikaji akamwambia mimi kila usafi nimekusamee bidada, wewe usijali. Basi bidada anashukuru, anamwambia da, mimi mwenyewe pia nashukuru kwa kunisamee. Kwa hiyo unasema utanilipia yote? Mwamba anasema sio kulipia tu, nitahakikisha mama yako anapona. Wewe una I say, yani wewe mtu mwema ni I say, naomba tu nisamee. Basi mwamba akamwambia wewe usijali, beba na hiyo mizigo kampelekee mtoto wako. Basi anakaa anamwaga hapo. Sasa hivi mshikaji na huyo jamaa hawaelewani, maana wanamtafuta demu moja. Na mshikaji akawa anasema mimi nashangaa yule demu wangu mwanangu yani, kila nikimwita yuko busy, sijui anakuaga wapi. Sasa Pascal hajui kwamba huyu mshikaji wake ambaye ni mfanyabiashara Mwenzie huwa anamuitaga yule bidada akamfanyie kazi. Basi mzigo unatuleta kulum, na leo bidada anakuja kumwomba msamaha kwamba se mimi wanga nafanya kazi kwa Adrick, kazi za ndani kule namsafishia. Wewe unasema nini mam? Unafanya kazi za ndani unaniambia unakuwa kwenye vikao vya kazi. Kivipi mam? Ah, I say umeniuzi. Basi katoto akamchukia kishenzi, akamwambia wewe mama mshenzi, kumbe wewe unasema kwenye vikao, kumbe unafanya kazi za ndani. Kakaja akazungumza na mshikaji akamwambia wewe inawezekanaje unamfanyisha mamangu kazi? Eti wewe anko kumbe ni mbaya wewe. Anko akamwambia hamna, mimi sio mbaya, ila tu naomba nisamee. Nikusamee nini? Au sikiliza, kuanzia sasa hivi usinizoee. Kaka kanaondoka kwa hasira hapo. Mshikaji akawa amepiga tu pause hapo. Oa, siku ya leo sasa ni siku ya kikao. Basi wafanyabiashara wote hao na bidada tayari ameshapata kazi kwa mshikaji, kwa hiyo amemaliza masharti yake. Wakati anataka kuondoka, Pascal hakutaka kupoteza, akaenda kuinyonya juice mpaka mshikaji akashangaa, vipi tena eh? Wanakwambia lemba lemba, utakuja kukuta mwali sio wako tena. Ndio hivyo, mshikaji alikuwa anampenda bidada, ameshachelewa, Pascal amemwahi. Bidada akawa ameondoka, Pascal amempiga busu kwa kumlazimisha. Pascal anakuja kukaa hapo, anasema hatimaye haka binti nimekapata. Time mingi kupita, mshikaji anakuja kuzungumza na bidada hapa, anamwambia da, kwa hiyo nadhani kesho mimi ninarudi zangu na ofisi ni kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo utaanza kazi next week. Bidada akawa anajilegeza hapo. Najua mapenzi yani ni hisia. Bidada anahisiaga na mshikaji yani ghafla ghafla. Oya, kampiga busu. Wakati anapigana busu, mshikaji Pascal akashuhudia mchezo mzima. Akashtuka. Nyie mnafanya nini hapo? Wewe mshikaji wangu unanisaliti kivipi mwanangu? Mbona sikuelewi? Bidada akasema njoo nikuelekeze. Unielekeze nini? Mshikaji akawa anamwambia najua nini? Tamu tu busu, juisi yani kidogo tu, unajua nilikuwa nataka nigongee kitonga. Mpumbavu huyu. Hata agongee kitonga. Mshikaji akawa amejishenga hapo. Bidada akawa amezingua hapo, akasema nitakiwa ukamwombe msamaha. Basi mshikaji hapa anakuja kuzungumza na Pascal. Oya mshikaji wangu, samani, tunaweza tukazungumza. Unataka tuzungumze nini? Nini? Uzungumze na nini mimi? Mshikaji akasema kuhusu siku ya jana mshikaji wangu, nilikuja kuomba msamaha. Mshikaji akasema mimi sitaki nizungumzie hayo mambo. Kipalangoto akasema sitaki. Mshikaji akamwomba msamaha, akamwambia naomba nisamee. Unajua tena juisi ilikuwa baridi afu nilikuwa nimekaukiwa mwenzako kwenye koo. Kwa hiyo ndo upige mate demu wangu, mshenzi nini wewe, ondoka hapa. Okay, time hizi hapa basi mwamba anakuja kukaa na kaka toto. Basi kaka toto akamwambia, mimi najua tu mama yangu nyie ndo mnasababisha mimi anichanganye. Basi kaka anaondoka hapo. Mshikaji akawa kuna kitu kaka kimemuingia. Basi siku ya leo wanamaliza kufanya biashara maana ndo siku ya mwisho. Okay, mshikaji akamwambia sasa mimi nataka nizungumze na Adrick. Kwa hiyo sitaki nizungumze na wewe, ondoka. Ili nataka kuondoka, mshikaji akairisha kabisa kufanya biashara na mshikaji Pascal, akamfuata demu wake. Akamwambia wewe mimi nakupenda ujue. Bidada akawa anasema hata kama unanipenda mimi kazi nitakuja kukosa ujue, hata kama kwako nimepata. Mshikaji Kipalangotwe akaja kushuhudia kwamba bidada kumbe wanapendana. Akasema jamani sikilizeni, sikilizeni. Oya naombeni mnisamee wazee. Najua kumbe mapenzi yani haitakiwi mtu aingilie. Watu wakipendana, basi mimi nimesalenda ise. Kipala akawaruhusu mapenzi na akasema mimi nimewasamee. Kwa kweli da aisee nyie mnapendana. Oya bidada anagundua kwamba da kumbe ilikuwa ni mchezo. Mshikaji Kipalangoto akasema ndio hivyo tulikuwa tunakupima. Mwamba akasema ndio hivyo aisee Kipala basi haina noma, tutakutana baadaye. Haya Kipalangoto. Basi wakawa wanapiga story hapa jana. Kumbe ulikuwa unanitega wewe. Bidada akawa anaondoka hapo. Oya mzigo ni mtamu kinoma noma, unaambiwa mzee baba. Ni noma. Acheche. Oya mzigo unatupa leo basi kwa ndo siku ya mshikaji kuondoka hapa. Basi Kipalangoto akasema wewe tajiri vipi? Kumbe Kipalangoto ni mfanyakazi wa mshikaji hapo. Kumbe mshikaji ndo ana kampuni aisee. Basi Kipalangoto akasema da dada, hongera kwa kushinda mtihani wako. Sasa hivi umekuwa ni mke wa bosi. Da Kipalangoto huyo. Ai, ai. Japo Kipalangoto anaweza kaichapa kweli akipewa aisee. Maana Kipalangoto anakuwa na tabia mbaya hawa. Kipalangoto anachukua zake begi na anaondoka zake. Basi Kipalangoto ndo alikuwa kwanza kuondoka kwenye hiyo hoteli. Basi wanabaki hao wawili na wanapigana makisi. Bidada Lucy akamwambia sikiliza, unajua nilikuwa nakudharau, shida zako hizo ndevu ulivyoziwekaweka kama kichaka. Mshikaji akasema hamna, unajua nini? Matajiri waga tunakuaga tu nomo eh? Ah, kweli aisee. Ah, kwa hiyo unataka nikuzalia watoto wangapi? Jamaa akasema nataka unizalie watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Basi tutaenjoy next week ambayo itakuwa Jumamosi ya tarehe 30 tutafunga harusi. Oya, DJ Panado napewa mwaliko aisee na mshikaji hapa Adrick ananipa mwaliko na nauli imenifelia shilingi 2000 tu. Unaweza ukanitumia kupitia namba 0754 21 11 52. Utakuwa ukituma pale jina inakuja Leonard, au sio? Ili niende Kwenye harusi ya mshikaji wangu hapa Adric. Oya, hakuna kitu chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Wamekumbatiana, katoto kanakuja, mam, jamani, kumbe huyo mshikaji unapendana naye. Akasema ndio hivyo, yule pale atakuwa ni baba yako. Si unajua baba yako alikuachaga, alikutoroka, kwa hiyo huyo kuanzia leo ndiyo atakuwa baba yako. Sawa mtoto wangu. Oya, tuandike kupitia comment, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Mimi sina cha ziada, wacha niweke mic pembeni na say bye bye na sign out.